24 mwezi Julai ambazo zilipokelewa dozi 1,058,000, na tayari kitaifa uzinduzi ushafanyika. Tumepokea chanjo aina ya Janssen ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishazindua, na sisi mkoa wetu wa Mbeya tumebahatika kupokea dozi 50,000 ambazo zimesambazwa kwenye halmashauri zote 7 za mkoa wetu wa Mbeya. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dozi hizo zimesambazwa kwa utaratibu ufuatao. Busokelo wamepata dozi 3,000, Chunya wamepata dozi 5,000, Kyela wamepata dozi 6,000, Mbarali wamepelekewa dozi 8,500, Mbeya Jiji wanazo dozi 10,000, Mbeya DC wanazo dozi 9,000, Rungwe dozi 8,000. Ili kufanya jumla ya dozi ambayo tumeshasambaza kufika dozi 50,000. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotuelekeza, baada ya kupokea chanjo na wakati huo tulikuwa tuna ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulituelekeza kwamba tuanze kutoa chanjo kwa wananchi, na mpaka sasa, mpaka jana, ukiondoa data za leo, tayari tumesha toa chanjo kwa watu 2338. Hapa Mbeya ikiongoza Mbeya Jiji kwa sababu ya hizi pamoja hospitali ya mkoa na hospitali ya kanda na kituo cha Igawilo tayari wameshatoa chanjo kwa watu 1687 mpaka jana, ukiondoa ambao wamepata chanjo asubuhi ya leo. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri. Chanjo hapa Tanzania zimeruhusiwa chanjo aina 5 na Janssen ni mojawapo. Chanjo aina nyingine zilizoruhusiwa ni Pfizer, Moderna, Sinopharm na Sinovac. Na juhudi zinaendelea zile ambazo ile timu ya kitaifa ambayo inaendelea kuratibu uingizaji wa chanjo inaendelea kuratibu chanjo zingine ili ziweze kuruhusiwa kutumika kwa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kulingana na upatikanaji wa chanjo, serikali imetoa vipaumbele vya aina tatu. Kwanza, kipaumbele cha kwanza ni watumishi wa afya. Kipaumbele cha pili ni watu wa kuanzia miaka 18 wenye magonjwa sugu. Lakini kipengele cha tatu au kipaumbele cha tatu ni watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50. Na hii imefanyika kitaalamu kwamba hawa ni makundi ambayo yanaathirika zaidi. Na hii pia inazungumzia kwamba tunapozungumzia usalama, maana yake chanjo hizi ni salama kiasi kwamba hata haya makundi ya watumishi wa afya huko kwenye front line tunakuwa wa kwanza pia kuchoma au kupewa hii chanjo kwa ajili ya kutukinga na ugonjwa wa COVID-19.